Wakazi wa kijiji cha Longonot katika eneo bunge la Naivasha, kaunti ya Nakuru, wameghadhabishwa na uraibu wa utumiaji wa bangi miongoni mwa vijana wa kijiji hicho ambao umesambaza hadi katika shule za msingi na upili. Wazazi, walimu na wahubiri waliwaongoza wanafunzi kutoka shule mbalimbali katika eneo hilo kuonesha ghadhabu yao kwa njia ya kuandaa maandamano ya amani katika barabara ya kutoka mjini Naivasha kuelekea Mai Mahiu. Hatua hii ya kuandaa maandamano ya amani inafanyika siku chache baada ya wanafunzi watano wa shule ya sekondari ya Longonot kukamatwa na misokoto ya bangi shuleni, ambapo inadaiwa walifichua kuwa wanapewa na vijana wa kijiji hicho. Sasa wakazi wanaitaka idara ya polisi kuyafanyia malori ya kusafirisha mizigo ukaguzi wa kutosha katika barabara ya Mai Mahiu kuelekea Naivasha, kwani huenda ndio wanasafirishia bangi kutoka maeneo mengine hadi kwenye kijiji hicho.
North Road, we have so many visitors. Some have come from far and some have come from near. Those are the people who are selling these drugs to our children. We are going to tell the security concerned that as the community, we have come to an end. We are going to write and we are going to tell everybody and sundry who is doing this, because the community knows. When you look behind me, you see so many children, school children. Few days ago, 5 of them were here at the police station being charged with taking bhangi and chang'aa.
Kushirikiana na serikali katika kuhamasisha watoto wetu na kupigana vita hii ili tuweze kusaidia watoto wenu. Na ni mwito wangu kwa wazazi wote wa eneo letu la Longonot, wasiachie walimu kazi na wasiachie serikali kazi, tujumuike zote pamoja ili tuweze kuleta uponyaji kwa watoto wetu ambao ni wadogo.
Today we want to educate them on the dangers involved, because usually it's not a one-time danger, it's usually a long life danger. So we want to sensitize them so that they be aware, so that even if they find somebody using those things, they'll know that it's not the right process that they are following.
Imetuchukua mali zetu kusomesha hawa watoto. Unapata mzazi katika hii eneo la Longonot na maeneo yenye imezingira haya maeneo, anasomesha mtoto na kwa after some time unaona mtoto ameangamia, amekuwa akiraibu, hata kazi yenyewe wamelemewa. So imetuchukua muda, tukaona ni vizuri tushikane na tuseme no to drugs.